Rais wa Marekani Donald Trump amemtaka Rais Vladimir Putin wa Urusi kumaliza vita vya Ukraine na kuielezea kama dhihaka. Katika chapisho lake alilolitoa kwenye mtandao wa kijamii, Rais Trump ameelezea kuwa siku zote alizokuwa na uhusiano mzuri na Putin na hataki kuiumiza Urusi. Zaidi na Florian Kaijage.
Akizungumzia vita hivyo vya Ukraine, Rais wa Marekani Donald Trump amesema iwapo makubaliano hayatafikiwa katika siku za karibuni, atakuwa hana uamuzi mwingine ila kuiwekea nchi hiyo vikwazo, kodi na ushuru katika kitu chochote ambacho nchi hiyo itauza kwa Marekani na washirika wake. Bado Urusi haijajibu chochote juu ya taarifa hiyo ya Trump. Rais Trump amekuwa akisisitiza kudai kwamba anaweza kumaliza vita hivyo vya Ukraine katika muda wa saa 24. Michael Allen ambaye amewahi kuwa mkurugenzi mwandamizi wa Baraza la Usalama la Taifa Marekani ameiambia BBC kwamba Rais Trump amekuwa akijaribu kumshinikiza Rais Putin kuingia katika mazungumzo ya kumaliza vita hivyo.
This is classic Trump. He's trying to seek out leverage in order to be the art of the deal president.
Huyu ndiye Trump aliye bora kabisa.
He said over and over again that he wants to end the war.
Amekuwa akisema tena na tena kwamba anataka kumaliza vita.
He made this a hallmark of his campaign, at least certainly as far as foreign policy goes.
Alifanya hii kwa alama ya kampeni yake, hususani inapohusiana na siasa za nje. Na nafikiri anachokiona ni kwamba Urusi inapata mafanikio fulani katika uwanja wa mapambano.
And I think what he sees is Russia that is having some success on the battlefield. So instead of having to pressure Zelensky to come to the table,
Hivyo badala ya kumlazimisha Rais Zelensky kukaa kwenye meza ya mazungumzo, badala yake anazungumzia kuhusu juu ya ushuru, vikwazo na mambo mengine kama vile kuwapa wa Ukraine silaha ili Putin akubali kufikia makubaliano fulani na Trump.
he's instead talking about tariffs, sanctions, other ideas like arming the Ukrainians teeth further so that Putin may come and try to reach some sort of agreement with Trump.
Hivyo huyu ni Trump mwenye ubora, anajaribu kuandaa mazingira ya mazungumzo.
So this is classic Trump trying to set the table for negotiation.
Katika hatua nyingine, wakati Urusi ikiwa imezongwa na nchi za magharibi katika vita vyake dhidi ya Ukraine, Uingereza imesema jeshi lake la kifalme la majini limekuwa likifuatilia meli ya kijasusi ya Urusi inayofanya shughuli zake katika eneo la maji la Uingereza, ikiwa ni mara ya pili katika miezi ya hivi karibuni. Serikali ya London inaamini kwamba meli hiyo ilikuwa inachora ramani ya nyaya muhimu za nguvu na mawasiliano chini ya bahari. Akizungumza bungeni, waziri wa ulinzi wa Uingereza John Healey aliitahadharisha Moscow na kusema Uingereza itachukua hatua kujilinda.
And I also want President Putin to hear,
Ninamtaka pia Rais Putin kusikia ujumbe huu.
we see you, we know what you're doing, and we will not shy away, and we will not shy away action to protect this country.
Tunakuona, tunajua nini unachokifanya na hatutaona aibu kuchukua hatua kali kuilinda nchi hii. Na kwa ushirikiano na washirika wetu wa NATO tunaimarisha majibu yetu ili kuhakikisha kuwa meli za Urusi na ndege hazifanyi kazi kwa siri jirani na himaya ya Uingereza au NATO.
And with our NATO allies, we're strengthening our response to ensure that Russian ships and aircraft cannot operate in secrecy near the UK or near NATO territory.
Katika hatua isiyo ya kawaida, Novemba mwaka jana, nyambizi ya Uingereza ilisafiri ili kutoa onyo la mdomo dhidi ya meli hiyo hiyo. Urusi inasema Yantar ni chombo cha kufanya utafiti.
Ni taarifa yake Florian Kaijage.